Kama Wakenya bado tunaongea mambo ya ukabila, na hiyo ndio tunataka kumaliza Kenya hii. Sasa mimi nashindwa kama Mkenya ambayo ni Mjaluo anaongea ukabila ati kwa sababu anapinga serikali. Na hii watu ambayo mnapiga hao Wasomali ndio wameajiri wa Kenya almost 80% Kenya hii.
Wapi?
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Order, order. Wacha niwaambie hapa. Kuna kitu nataka niwaambie hapa. Kuna kitu nataka niwaambie. Mimi hii bunge, order nani? Mimi hii bunge niko na application ya watu kama 30 ambao wanataka kazi niwasaidie. Lakini wale ambao napelekea hizo application yenyu waandike nyinyi kazi ni wale Maoria, Wahindi na wa Chinese. So mimi nataka niwaambie, wewe kama uko kwenda shule tumbafu, wewe kwenda shule. Enda ukae huko. Wewe kama ukaenda shule,
Class 2 drop out.
wewe kama ulishindwa na kumaliza primary, unaongea mambo ya kazi gani hapa?
Kwanza huyu ni mwizi huyu.
Wacha wale ambayo walienda shule watafute kazi wafanye.
Kabisa.
Mimi sitakubali siasa ya ukabila ya kutusi kabila yote hapa. Hawa watu, Oria ni mtu ambaye amesimama na Kenya. Na uchunga ambaye munaongea mambo ya Oria, Oria
Order, order, order.
Ruto alikubali.
Wewe, peleka bunge huko.
Ruto alikubali. Oria saini wa Kenya, tuko na Oria wa Kenya na watapigia William Samoei Ruto.
Wewe, order, wewe. Wewe. Toa hiyo ujinga yako huko nje.
Na hiyo bag yako hiyo ndio leo unabeba kama mwenda wazimu hiyo.
Wewe, hiyo ujinga yako wewe peleka huko.
Wacha niseme hivi.
Wewe mnyamaze bwana.
Naona hiyo kelele mnapiga, hiyo kelele mnapiga na unabeba juala ya omena hiyo, hakuna mahali utaenda nayo. Unapiga kelele na tunataka kusaidia maisha yako. Mimi nataka nikwambie, mimi kama engineer, mimi nimeamua kusimama na William Samoei Ruto. Na sitakuwa na uoga yoyote kusupport William Samoei Ruto hapa. Nyinyi ni wachache ambaye mnapiga kelele. Saa hii, hii serikali ya William Samoei Ruto ako na wafuasi wengi sana. Saa hii wengine wanakuja kupiga kelele hapa ati anakuja kulia pikipiki. Pikipiki tu. Pikipiki. Pikipiki. My friend. Na wewe ni mtu ambaye ulienda shule, ulienda mpaka NYS, ukapass out, ukapata diploma, tunakuja kulia pikipiki. Wewe kuna kichwa mzuri. Na juzi uliona pikipiki ikiletwa, hata mimi Engineer Kevin nilikuwa na complain. Kwa nini wale wanaenda to State House? Ndio nilikuwa nawaambia,
Yeye hakutaka pikipiki.
ndio nilikuwa nakwambia mimi sitaki pikipiki. Nilikuwa nawaambia mimi kama Engineer Kevin nawaambia kwenda State House, wale wakora walienda State House. Alafu walikuwa wanasifikia ati mimi nacheza. Wakora ndio walienda State House na William Samoei Ruto ameona hii kitu. Kama wakina huyu kwa sababu Kamau hao walienda State House ndio wanapinga serikali 24/7. Na hakuwa na grupu yoyote. Hakupewa hata pikipiki. Alafu anakuja kusema ati alipewa na akanyang'anywa. Mimi nataka niwaambie wale walipewa pikipiki. Kama unajua wale kuna wale wanaharibia nyinyi jina na pikipiki uko nayo, tafuta wao watu mdili nao. Hakuna mchezo bwana. Sisi hatutakuwa na uoga yoyote. Tutasimama na serikali. Mimi kama Engineer Kevin sikuenda State House because nilikuwa busy. Lakini mimi nilikataa wale walienda State House because ni wakora kama huyu kina Kamau, hii wakina Mujuku, hii wakina Oria, hii wakina Songa Songa. Hao ni wakora ambayo walikuwa State House alafu wanakuja kuharibu jina ya William Samoei Ruto. So msikuje hapa ati mseme ati yo ati mara sijui mara Ruto amefanya kitu gani.
Walienda na ajenda gani?
Ajenda wako wanayo. Kazi yao walienda kukula mchele alafu akuje wale hapa. Na hiyo ndio unaona hapa. Mimi nataka niwaambie my friend, wale wanapinga William Samoei Ruto. Hata nimeona hapa wote wale walikuwa wanapinga William Samoei Ruto. Hata nikiwaona hamuna future. Future yenu imeisha. Hamuna future wale wanapinga William Samoei Ruto. Nikiangalia sura yenu hamuna future hata kidogo. Nyinyi mnangoja kifo ndio mnangoja hapa. Kama huwezi rudi kwa serikali usaidiwe, wewe enda kufe kwenyu. Na my friend, nimeona wale wanapinga serikali. Wale wanapinga serikali nimeona hapa. Walishindwa kuenda shule.
Hakusoma.
Hawakusoma. So Wanabeba ile mkono ambayo itakuja kuwasaidia because hawana barua yote ya shule ambayo atakuja William hata akikuita, "Leta barua nikusaidie," hauna hata barua ya class 8. Wewe kama ulishindwa na masomo,
Class 7 drop out.
wewe kama ulishindwa na masomo, my friend, wewe ende upige kelele kwenu. Wewe ende ukufe. Wewe umesoma nini wewe? Na hiyo chang'aa
Wewe unataka kusoma kweli wewe?
unasoma kukunywa chang'aa? Tunataka wale wale walisoma na William Samoei kama sisi, tutasimama na yeye kumundu kumundu.
Yes, siku.
Asante.